Habari. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni jijini Dar es Salaam jana limeanza wiki ya maombi yenye lengo la kuliombea taifa kuondokewa na wimbi la ajali za barabarani ambazo zimetokea mfululizo kwa siku kadhaa zilizopita na kupoteza maisha ya wananchi wengi, huku wengine wakiachwa na maumivu makali yanayoambatana na ulemavu wa kudumu. Mchungaji askofu wa kanisa hilo Dr. Getrude Lwakatare amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea masikitiko yake kuhusu kutokea kwa ajali hizo na maandalizi ya maombi hayo, na kusema kwa kawaida ni vigumu kuamini kuwa ajali hizo zinatokea katika mazingira ya kawaida kwa sababu madereva ni wale wale wa siku zote na magari ni yale yale kwa miaka yote.
Kwa ajili ya taifa letu. Kama kuna lingine lolote, Mungu aingilie kati ili aweze kuiponya nchi yetu. Jamani, siku zote tunapita kwenye barabara hizo hizo, madereva ni hao hao. Sasa leo kumetokea nini? Mara dereva katumbukiza gari kwenye mto, watu wote wamekufa. Haya, mara sijui gari na lori limegongana, hapo hapo moto umewaka mara moja, wameshindwa kutoka mara moja, 19 wamekufa mara moja. Hayo sio mambo ya kawaida. Mara kontena linapita, kontena limedondosha, limeangukia kwenye basi, watu 50 hapo hapo wamekufa. Mara majanga, barafu eti imetoka mbinguni, mawe ya barafu kwa ukubwa wa gunia hela mkaa limedondosha ikaingia mpaka kwenye nyumba ya mtu, limetoboa bati, limeenda kumuua mtu aliyelala. Jamani, hayo mambo sio ya kawaida. Ng'ombe waliokuwa mabandani wote wameuliwa na mawe ya barafu. Nimeshawahi mawe ya barafu umri wangu wote, sijawahi kuona mawe ya barafu yashuke kutoka mbinguni yaangukie watu wabonde bonde wafe. Kwa sababu gani? Jamani, lazima tufungue macho. Wewe, wewe, wewe ni Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Licha ya kugharimu maisha ya watu na wengine wakibaki na ulemavu wa kudumu, ajali hizo pia zimekuwa na athari ya uharibifu wa mali na kusababisha hasara kubwa kwa taifa kiuchumi na kijamii.